NABII Meja, asalamu alaikum.
Alaikum salam, mambo vipi?
Mimi niko vizuri, uko njema?
Niko poa kabisa.
Nabii bwana, kuna taarifa nyingi ambazo tumekuja kuzungumza kwa siku ya leo hapa, lakini kubwa ambayo tumekuja kuzungumza na wewe ni ligi kuu ya NBC. Mpaka sasa hivi mechi zimefikia 25 na mechi 5 ndo ambazo zimesalia ligi kutamatika, lakini mpaka hivi sasa tunaongea wachezaji walioingia dirisha dogo wameshika hatamu sana kwenye ligi kuu yetu. Ukiangalia katika orodha ya wafungaji bora mpaka hivi sasa tunamuona Feisal Salum yuko juu kabisa, lakini akifuatiwa na Allan Okello. Allan Okello ni mchezaji ambaye ameingia katika dirisha dogo. Kuingia dirisha dogo na kutajwa kwenye orodha ya ushindani wa ufungaji bora, hii inamaanisha nini kwenye ligi yetu?
Ni namna ambavyo wenye nafasi zao wameshindwa kuzitendea haki, kwa sababu ukiangalia nafasi ambayo anachezea Okello, nafasi anayechezea Feisal Salum, Chama, wote hao wanacheza ni viungo washambuliaji. Lakini wale mastreka wenyewe ambao tunawategemea namba 9 wamekuwa wana idadi ndogo kidogo ya magoli. Ukiangalia pale katika unapoenda nadhani Dube ndio anaifuatia akiwa na magoli 8. Kwa hiyo kifupi hawa mastreka wenyewe wameshindwa kuonyesha uwezo kiasi kwamba mpaka hawa mawinga wanaonyesha. Kiukweli kwa ingizo la Allan Okello kwa pale Yanga amekuja kuthibitisha kwamba ni mchezaji ambaye amesajiliwa kwa ajili ya kuja kufanya jambo kwa kipindi kifupi. Ni mara chache sana unakuta mchezaji anasajiliwa kwenye kipindi kifupi na anaonyesha. Kwa hiyo ni pongezi kwa mchezaji binafsi, kwa sababu kuna wakati mwingine unaona kabisa yeye mwenyewe kama yeye anaamua kutoa matokeo. Kwa mfano kama mechi ya ambayo tulicheza hapa na nani hawa tukashinda goli 3-1 na Namungo. Umeona namna ambavyo ukiacha timu lakini yeye mwenyewe alijitoa kama yeye akaonyesha uwezo.
Lakini NABII Meja, kuna moja kati ya kocha alipita Young Africans, Sil Ramovic, alizungumza kwamba ligi yetu ni dhaifu. Kwa namna ambavyo Okello ameingia dirisha dogo na haya ambayo ameyafanya, na kuna wengine amewakuta muda mrefu ambao wapo kuanzia ligi inaanza. Hii ina tafsiri ya kwamba ligi yetu ni dhaifu ama namna gani?
Sijajua yeye alikuwa kwenye mtazamo gani, lakini ligi yetu ndio imetoa timu 4 msimu uliopita kwenye Champions League, kwa maana ya timu 2 Champions League, timu 2 zimecheza kucheza shirikisho. Sio nchi zote Afrika zimefanya hivyo. Kwa hiyo sasa sijui alikuwa na timu katika mazingira gani. Inaweza ikawa ina udhaifu kwa yeye kama kocha, lakini mimi binafsi sijaona udhaifu huo. Ligi sasa hivi imekuwa shindani sana kwa sababu timu zote tunaziona za ligi kuu, hakuna timu ambayo inalialia kwenye swala la financial. Ni maana kila timu ina uwezo, na ndio maana umeona sasa hivi ligi kwa mfano hata tunapoelekea mwishoni huku mechi zinakuwa ngumu. Uwezo kwa ukiangalia kama wale Pamba, ukiangalia TRA, ukiangalia hata Dodoma ambao wameonyesha mechi ngumu sana dhidi ya Simba, umeona kabisa kwamba ligi imekuwa na ushindani kwa sababu vilabu vyote unavyovijua wewe, yani kwenye ligi kuu ukiondoa Simba, Yanga, Azam na hawa Singida, timu nyingine huku zote zinajimudu. Sasa anaposema kwamba ligi yetu dhaifu, sio alikuwa katika mlengo gani, lakini ligi ni ngumu, na hata unaangalia Simba na Yanga namna ambavyo wanapata matokeo na namna ambavyo mechi zinakuwa ngumu. Huyu Simba amepoteza, Yanga amepoteza. Na ukiangalia mechi alizopoteza hajapoteza na timu kubwa za hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo ligi ni ngumu. Yeye sio katika mtazamo gani ambao alikuwa anaangalia kama ameona ligi ambayo haina ushindani.
Tumtazame Allan Okello, kaonyesha uwezo katika kipindi hiki kifupi, ama wale waliokuwepo tangia ligi inaanza ndio wamekuwa dhaifu mbele ya Okello?
Sijajua mlengo wa swali lako, lakini ukweli ni kwamba ukiangalia Okello namna anavyofunga huoni kama anapewa magoli ya bure. Kwa mfano, kuna goli alifunga juzi hapa la faulo. Umeona? Unaona kabisa kwamba ile faulo imepigwa kiufundi, na hata magoli aliyofunga juzi mawili hapa unaona kabisa ni magoli ya kiufundi. Sasa huo udhaifu wa wapinzani, kwa sababu ili goli liweze kupatikana lazima watu wafanye makosa, kwa sababu bila makosa maana mpira wa miguu utaisha bila bila. Mimi nacheza draft. Draft kwa wataalamu wa draft wanasema kwamba mnapocheza draft matokeo yanatakiwa yawe suluhu. Sasa ukiona mpaka kwenye draft unafungwa, maana kuna makosa umeyafanya. Sasa mpira wa miguu huwezi kufungwa bila makosa. Sasa kama makosa wewe na hao wengine wanatem kama ni udhaifu sijui, lakini najua ili mechi iweze kuisha, sababu wachezaji ndani wanakuwa 11 kwa 11, si ndio? Sasa kwa nini mtu unafungwa? Yaani namba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 mpaka 11. Na huku hivyo hivyo. Na wote ni wachezaji, mnatumia wote miguu miwili. Kwa nini mtu anafungwa? Unafungwa kwa sababu ya makosa, sio udhaifu.
Udhaifu ni kitu kingine na makosa kitu kingine. Mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo swala la kusema kwamba Okello anafunga kwa sababu timu ni dhaifu, hapana. Ila ni kwa sababu mabeki wanafanya makosa. Na wafanye makosa kwa sababu labda hawajui, wanalazimishwa. Kwa sababu ukimwangalia Okello namna anavyocheza, anakulazimisha ufanye makosa. Yeah.
Lakini Meja, ukijaribu kutazama hapo hapo kwa Allan Okello, wachezaji ambao wameanza msimu kuanzia unaanza, tuchukulie kama Feisal kaanza msimu mpaka hivi sasa, lakini bado yuko kwenye ushindani na Allan Okello. Ukimwangalia Feisal ana magoli 21, lakini ukija kuangalia kwa Okello ameshiriki katika magoli 21 namaanisha pamoja na assist, lakini goli zake ni 11. Allan Okello ana goli 11, lakini kashiriki katika
Dube ana nani huyo, Feisal ana 14.
Feisal ana 14 na kashiriki jumla na assist tukiziunganisha ni 21. Tukija kwa Allan Okello ana goli 11. Tukiunganisha na assist kashiriki jumla ya magoli 18 katika msimu huu. Ukiangalia ni ukaribu wa kufuatana saa. Kwa namna hiyo tunakuwa tuna tafsiri gani? Allan Okello ni bora zaidi?
Ya, of course ameonyesha ubora, ameonyesha ubora kwa sababu nimekwambia kwanza ni nafasi anayocheza. Cha pili makelele alianza na sijui kwa nini sasa story imekuja kwamba Allan Okello anafunga kwa sababu labda pengine timu dhaifu. Wakati anakuja zilikuwa zinapigwa kelele nyingi kwamba Okello afungi, atoe assist. Alivyoanza kufunga inaonekana kama Allan Okello anakutana na mabeki dhaifu. Sasa kipi ni kipi? Kwamba Allan Okello mwanzo alikuwa afungi, mabeki walikuwa ndio wako strong au walikuwa nao dhaifu. Maana sasa hapa tupeane kidogo elimu. Wakati mwanzo afungi, mabeki si ni hawa hawa. Sasa hizi anafunga, mabeki wamekuwa dhaifu. Kwa hiyo ukweli ni kwamba Allan Okello ameonyesha uwezo. Magoli mengi anayofunga anafunga kwa uwezo binafsi. Sawa, anacheza kitimu lakini anafunga na sasa huyu uwezo anao. Na akipata nafasi vizuri, pengine ligi tumebakisha mechi tano. Anaweza akaongeza idadi kubwa ya magoli na ana uwezo pia kuwa mfungaji bora kwa sababu namna anavyocheza na uwezo wake, mimi sioni kama kuna udhaifu wa mabeki, ni namna ambavyo yeye anacheza na uwezo wake, kwa sababu Allan Okello hata huko alipotoka nadhani alikuwa alimaliza sio na magoli 20 kama sijakosea, umeelewa? Kwa hiyo si kwamba eti sasa kama mabeki dhaifu hapa na huko alipokuwa anacheza pia ni mabeki dhaifu au nini, ni kwamba ana uwezo mkubwa, sababu ni mchezaji ambaye anacheza mpaka timu ya taifa ya Uganda. Ni mchezaji mzuri na kwa umri wake, kwa namna alivyo, atafika mbali sana.
Kama NABII Meja atafikia kwenye kutangazwa kuwa mfungaji bora mwisho wa msimu, kama itakuwa hivyo, tutakuwa na tafsiri gani kwa mastriker ambao wameanza msimu wa kwanza mpaka kumaliza msimu mzima wa ligi kuu ya NBC?
Mastrika wanatakiwa wajitafakari kwa sababu ukiangalia anayeongoza namba 1 ni kiungo mshambuliaji ambaye ni Feisal, anayefuata ni nani? Ni Allan Okello, anayefuatia tena ni Chama. Umeelewa? Kwa hiyo striker anakuja wanne, si watatu, wanne hapa. Maana ni Prince Dube akiwa na magoli 8, nadhani wakina Paulo Peter Kasunga sijui nao wanakuja huku chini wakiwa na magoli 8 hivyo hivyo. Kwa hiyo ina maana mastriker wanatakiwa wajitafakari kwamba mnakaa kwenye nafasi, mnapata nafasi. Kwa mfano, ukiangalia kama sisi Yanga, nafasi nyingi zinatengenezwa, lakini mastriker kwa maana washambuliaji hawafungi kwa idadi ile ambayo pengine sio, yani zile nafasi hawafungi kila nafasi ambayo wanazipata. Kwa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo kwa mastriker kwenye wakati huu ikitokea kwamba aidha Feisal amekuwa mfungaji bora au amekuwa mfungaji bora Allan Okello, bado kwa mastriker kwa maana namba 9 wanatakiwa wajitafakari kwamba wanashindwaje kupata magoli mbele ya viungo wa washambuliaji. Yes. Kwa hiyo kwa wao inatakiwa liwe ni somo. Na mimi nafurahi zaidi kuona kwamba Feisal akiwa kama Mtanzania anakuwa pale juu pale katika nafasi yake, inakuwa ni jambo zuri sana. Na hata ukiangalia baada ya kutoka tuseme kwamba huyu Dube bado wanakuja Watanzania wakina Paulo Peter Kasunga sijui na nani mwingine, kuna striker mmoja naye Mtanzania anakuja chini yake hapa. Ngoi, Fabrice Ngoi. Kwa hiyo ni jambo ambalo mimi nalifurahia kuona ushindani wa namna ambavyo, na sasa hivi nahisi kwamba hizi mbio ambazo Okello anazo zinamfanya Feisal pale juu azidi kuongeza juhudi. Kwa hiyo ndio utamu wa ligi. Ni jambo zuri sana kwamba kwa Feisal naona nikizubaa kidogo maana yake huyu Okello atanipiku pale. Kwa hiyo ni ladha nzuri sana ambayo inafanya ligi yetu iwe na ushindani wa kutosha sana.